Hello, hello guys. Welcome again to Pashwa Media, Cyprian TV, and today we have got amazing, amazing soul. And most of you know the story of Nyako and the Kondele Man. So tuko hapa tunataka kusikia udaku yao, mambo yamechemuka, sema kuchemuka. Wadaku wa Pashwa na Cyprian. Najua mnapenda udaku kama hiyo. Sasa wacha tuyasikie. Mambo vipi?
Niko fiti sana. Niko freshi.
Niko fresh sana nawe.
Wazee, mimi nimebambika sana. Mimi niko fiti, unaona hata psyche yangu iko juu mbaya.
Naona umefurahia jamani, mpaka ndio nashangaa.
Sijui ni nini lakini nasikia tu fiti. Niambie.
Aha, niko poa mvazi lakini.
Mimi niko fresh sana.
Aha. Nao kuna watazamaji wako pale wakujui, pengine majina zako kamili ni nani?
Yeah, so mimi naitwa Sylvester. Wengine uniita Bob, wengine uniita The Late Worldwide. Yeah, mimi ni entertainer, promoter pia unacheki. Tunafanya tu hapa 1 2 1 2 mashughuli zetu hapa na pale unajua.
Aha.
Huyo ndo.
Lakini nasikia umesema kumewaka.
Ah, kumewaka ni kumoto, ni kumoto, mtandao ni kumoto sasa yani hakupumui.
Ni kumoto. Ni kumoto. Aha.
Unajua pana moshi penye mosho ama ni penye moshi pana moto.
Na hapo hivyo tu yani. Sasa tukianza historia ya Nyako, naona ni kama ana trend kila mahali. Wengine wanasema ni kama Nyako alikuwa anapewa vyakula akikula vizuri hivi, lakini hataki kutuambia. Pengine wewe unaonaje?
So mi nikianza kupimia hii story, huyo kijana, huyo youth man anaitwa Kondele Man.
Yes.
So Kondele Man naweza muita kama brother because we've grown in the same hood. Kondele Man is from Kisumu. Then apparently alikuja Nairobi kupiga hizi hustle zake za kiusanii 1 2 1 2, you get. So I remember I myself hosting Kondele Man hapa Nairobi, una get.
Aha.
Anikamshoniaje, umejua hapo uko mjini na mjini hapa ndio imebeba wasanii, imebeba nini, una get.
Aha.
So ukitaka kuomoka hapa ndio unaomoke. Ah, si kijana akakubali.
Unaomokea. Aha.
Kaambia ni sawa, nikamwambia basi ndio hiyo. Wewe mlango umefunguliwa, you can do what you want to do best, si ndio?
Aha. Aha.
Dunia ikucheki. Ah, kijana kona yeye anaweza kuwa msanii hapo kuimba imba, nikaona ah, kofiti.
Aha.
Kaona kuna ka bluetooth hapo ingine tukaona tutoe, akawa anatembea nayo, anarekodi hizo ngoma zake anapiga. Wasi wengi wamemuona, hata wasi wana watch hizo wamecheki video zake TikTok, pale YouTube, Instagram.
Yeah.
You get. So apparently huyu rafiki yangu alimba this TikToker, huh? Madam Nyako.
Nyako.
Yeah, una Nyako, Nyako the one. Kwa wale ambao wajui Nyako, Ginene.
Anasema ginene, ginene.
Unajua? Kwa wale ambao wajui Nyako ni tumama fulani anakuanga na madigaga, anakuanga na macho ine, anapendanga kubonga hapo, una get?
Eh, macho ine. Aha.
Yeah, so huyo ndo Nyako. So apparently manzi akaimbia Nyako, Nyako akakuwa impressed.
Aha.
Nyako si akaingia box, kwani ni kesho?
Aha.
Yakishaingia box akaona ni aje, ah, mtoto ni mzuri bana, mtoto kama ni msanii na mtoto ametosha mboga.
Ah. Eh, mtoto kaiva. Eh.
Uwe kwani nani Kondele Man hajatosha mboga?
Ametosha jamani.
Na sasa si Kondele Man ametosha mboga?
Aha. Aha.
Ah, si sasa Nyako akamuuliza ni aje, kijana, sasa mimi nitakufanyia nini?
Aha. Aha.
Wewe unaona nikufanyia nini? Ah, kijana kalia ni aje, unajua mimi ni msanii, mimi nataka simu, nataka kamera, sijui nataka nini.
Eh. Aha.
Nyako akamwambia tulia, pesa si shida.
Aha. Si shida. Aha.
Hizo tu ndio vitu nataka. Ambia ni aje tena, mimi sina keja. Mimi nataka mahali pa kui.
Anashtua Nyako mtu wa machines.
Una Nyako ametulia.
Electronics.
Wacha Nyako hata sio electronics. Nyako amezoea ku mtu wa mandege, unasikia oh, today was with a white man, sijui wapi, sijui white man, sijui hey, unasikia hizo ndo form zake.
Eh.
Kumaanisha Nyako ako na do. Nyako ni mama anajiweza. Na ni mama za anajiweza. Ah, Nyako akauliza Kondele Man, young man, hizo tu ndio vitu nataka.
Kondele man.
Kondele Man akamshow mimi sina keja nini nini. Nyako akamwambia tulia, tuanzie hapo.
Eh.
Mimi kwanza niko huku ng'ambo. Mimi nakutumia yako. Nikikutumia yako wewe tafuta keja.
Keja. Aha.
Mimi nikikuja Kenya nakuja kukutembelea na ninakuletea vitu za nyumba na ninakuletea vitu zote ulikuwa unataka kama hizo simu, sijui kamera, sijui.
Aha. Aha. Unataka.
Ah, Kondele manzi akasema hey, manzi nitumie, manzi nitumie. Una get? And remember hizi vitu wanasema ulikuwa anazisema live TikTok.
Aha.
So ni kitu ni evidence wasi wengi wangebaki nayo.
Oh.
In case angemgeuka manze tungerudi pale tucheck hizo videos ni nini.
Yeah.
Jua sasa hii technology iko juu, wase wako na screen recorder, wangerekodi hiyo conversation tubaki nayo, una get?
Kila kitu lazima wa Aha.
Nyaka kamshoni aje ni sawa, Nyaka kamtumia. Tukiwa live hapo hivyo, watu wako live hivi, Nyaka kamtumia ngirimbao.
What?
Ikaingia tut tut tut.
20 Gs.
Confirm. Bado tuko live hapa tumezubaa. Ametuma. Live ikaendelea, live ikaisha. Sisi tukarudi kwa hesabu. Ah, Kondele Man aliambiwa. Huju Kondele Man alianza mashida zake na hii pesa kidogo.
Wacha.
Ametuma 20,000 akarudi akakuwa confused. Sijui shida za nyumbani, sijui za marafiki, sijui mimi sikangi smart, sijui sijai kula nini, sijui sija una get sasa.
Eh. Aha. Aha.
Na get. So Nyako kutoka huko, Nyako ku come through, Nyako kapata things opposite. Anauliza, "Na wewe si nilikutumia pesa, inafaa utafute nyumba hii, kapi nyumba?" Kijana akaanza kumexplainia vitu mingi. Hiyo moja ilikuwa noma.
We?
Ilikuwa noma, ilibidi Si kumewaka, hata sasa kumewaka, si walienda live, si wameenda live juzi, kijana anajitetea hapo.
Iliwaka.
"Oh, unajua mazizi kupenda kwangu."
Niliona akilia akiweka magoti chini akamwambia yeye si Mungu.
Unajua, let me tell you. Mtu kama Nyako ni mtu alijitolea. Alijitolea akasema ni aje, me I want to help you willingly. Nataka nikusaidie with passion. Kusaidie with angoa?
Passion.
Nikusaidie with passion. Nyako si akasaidiana with passion. Sasa kijana amekuwa mkora. Nyako ni mtu alikuwa anapeleka huyu kijana mbali by the way. Nyako has connections, eh? Because I knew Nyako was going to give this boy job. Alikuwa anaenda kum show connections. Hata apart from hizo tu simu na vitu zingine, Nyako alikuwa anaenda kumshow nini, a wider picture of hii industry venye iko, una get? Juu Nyako ni msee ame travel inches, Nyako ni msee amekutana na watu bana.
Wakubwa.
Kama we ni mtu wa kutravel, kumaanisha you've stepped kwa ground with big people. Watu wenye wako na powers, you get? So Nyako alikuwa anapeleka huyu kijana far. But sasa juu ya ujinga ndogo ndogo, sitaki kusema ujinga, acha niseme ujuaji. Yeah, tu, ndio nisikue rude pia. Ujuaji ndogo ndogo zimefanya sasa unaona ile connection imekatwa short, unaona? Yeah, na hii ilikuwa ni matunda ingine kijana alikuwa anaenda kula from hand to mouth, ni spoon to mouth ama hand to mouth. Unaona?
And
So huyu jamaa amejiharibia hii kitu manze, na mi
Sasa unamcheka jamani.
Mi lazima nicheke because for me Nyako is like a mom to me. Nyako is also like a girlfriend to me. Nyako is also like a sugar mommy to me, you get? So I'm talking on a wider perspective, nikicollect kila corner, una get? Yeah, apart from Nyako kupatia huyu mtu pesa, Nyako alikuwa anaenda kupatia juu kijana anatosha mboga. Nyako alikuwa anaenda kumwambia aje, "Ah, we sasa si wewe ndo unakuwa na lenyo luth."
Una?
Una lenyo luth.
Lenyo?
Lenyo luth.
Lenyo lothi.
Una lenyo luth.
Lenyo lothi hiyo ni kusema nini?
Unang'arisha fimbo. Si ndio sasa?
So hiyo ni Kijaluo umeongezea nyelothi.
Yeah, hiyo ni kijako una lenyo luth, una get? Yeah, so kijana alikuwa anaenda tu kuishi maisha mzuri.
So wacha tuseme watu waelewe. Kuna wale hawaelewi Kijaluo. Ni kusema kwamba Nyako alikuwa aende kufanya huyu kama ka Ben 10.
Kitu kama hiyo, sitaki kusema Ben 10 lakini kitu kama hiyo. Unajua pia kuna kitu ya bure bwana.
Hakuna kitu ya bure.
Napewa simu na kupatia simu aje? Kwani mimi nakujua?
So tuseme Nyako alikuwa anataka ang'arishe kijana, alafu akikuja ndiye
Kwani hakuna mtoto wa relative yangu ningemnunulia hizo simu hata chezange nayo game? Hakuna, sikunayo.
So Nyako alikuwa na ujanja.
Si kijana anatosha unga mbaya.
Alikuwa anataka anyoroshe, akikuja hivi at least ako na mahali pa kuishi.
Because if you check vizuri, Kondele Man is a dark guy. Yes. The darker the berry, the sweeter the juice. Very simple.
Very simple.
Yeah, Nyako ni mtu amekaa na wazungu anajua kutranslate from the darker the berry, the sweeter the juice to hizi vitu zingine, unaona?
And Nyako ukiangalia.
So Kondele Man was going to live a very good life.
Happy life.
But since ameharibu, aweka ushago. Kijana aka so okay, who else atamsaidia?
Akausha jamani, na wewe kwaje? Wewe bada u advise your friend arudi kwa Nyako akamulilia amwambia msamii. Unajua makosa hufanyika.
Nyako is also my friend.
Anakuosha nyundo, my friend. Oh, so Nyako is your friend, so unataka umpitishe.
Yeah.
Wewe ukuwe ni nini?
Hao watu wote ni mabeshte wangu, unaona?
Ama wewe ni unataka uingie kwa Nyako?
Unajua miara Nyako akicome through siwezi kataa. Nyako akicome through. By the way, Nyako, if you can open to support watu kama sisi, unaona mtu anajua kitu anataka kufanya. Si mtu ako na mwili kubwa lakini akili ya mtoto mdogo.
Mto.
Unajua Kondele Man, it's like alikuwa tu kijana lakini ako na akili ya uto. Yeah, 20,000 cannot, na uchumi ya saizi 20,000 ni credit. Credit haiwezi fanya uchizi na mama ameamua anataka kuweka Range Rover kwa jina yako, V8 kwa jina yako, pepo mbaya, shetani ashindwe.
Kukuspoil. Pepo mbaya shetani. Alafu shetani anakuja anapita na vyote. Toa.
I'm telling you, I'm telling you. So if Nyako Manze, you're there, you're still watching the videos, mom, you're good. We appreciate you. You're one of the women we want outside here. You're one of the ladies tunataka hapa nje. Wale ambao wana support boy child. By the way, moja saizi kusupport. Sorry, na kusupport boy child imekuwa chini sana eh. Ukisikia huku ni oh, support girl child, support girl child. Una get? But since Nyako alijitokezea Na akaanza kusupport boy child. Those are some of the women we want in the society. Enjoy your story. 21 gun salutes to you, madam.
Oi, I think it's like you like Nyako.
Aki wallahi, I respect you.
You don't want to say direct.
Ah, wewe mali pesa inatoka wewe. Pesa wewe.
So,
We chasing the bag, we chasing the bag. Cash flow, my friend. Cash flow, we chasing the bag.
You don't want to take any, you don't want to miss anything.
Tunataka Hey, I don't want to be like KONDELE MAN, my friend.
You don't want to be like KONDELE MAN.
Yeah, you get.
You just want to use the opportunity very well.
Yeah, the opportunity ukipata unang'ara nayo vizuri. This is opportunity once in a lifetime opportunity ndio inakuja hivi unaona, alafu unaleta nayo mchezo. Kwani nani amekuroga?
Na
Nani amekulaani? Nani amekuroga pepo mbaya?
sasa wewe ukiwa rafiki yako KONDELE MAN, si umwombe msamaha kwa Nyako jamani.
Okay, mi kitu naweza sema siwezi omba msamaha. Unaona? Juu achimba mchimba kaburi uingie mwenyewe, si ndio?
Mjimba mwenyewe.
Aliimbia Nyako na Nyako alikuja. Alichimba tu shimo vizuri, akajiingiza. Unaona sasa amejipaka vitu amejipaka. Unaona? So me what I can say, Nyako, elewa, elewa, elewa ni mtoto mdogo. He's still a young guy, una get? Na maybe background yake ama mali ametoka haijai mruhusu kushika pesa kama hiyo. Sasa ni ile aliconfirm akashtuka, unaona? But kitu mimi siwezi ambia Nyako ni kuendelea kusupport hiyo kijana. That is a lie. Hiyo ni
Lakini hata wewe unakaa uko bitter, honestly, yeah.
uongo. Yeah, mi no niko bitter, my friend, niko bitter because that was a once in a lifetime opportunity. Mimi nipate opportunity ya kupanda ndege, my friend. Ya hiyo kanya ketho time. Siwezi haribu muda, siwezi. Nani?
No.
Ndege, usikie ndege selfie kila status nini. Alafu usikie mtu anakulipia nyumba, anakulipia maji, anakulipia wewe ni mtu una push talanta yako social media. Amekubali hadi kukulipia net network.
Kila kitu.
We kazi yako ni kupush tu content yako, kupiga tu content yako. Alafu unakuja unaanza what is wrong with you? Umelaaniwa, ukuangi?
Yani KONDELE MAN hata kuacha oshwe nyundo jamani.
Yeah, ungacha tunaosha nyundo kwanza. Wanaosha nyundo, unaona? Sasa hata ukiachwa hivyo unakuwa na story to tell. Umoja kukuwa na story to tell pia ni mzuri.
So tuseme alimeka a very big mistake.
Alimake a very big mistake.
Angeosha kwanza nyundo.
Ungeosha nyundo, hakuna haja.
Sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Sasa tungekuwa tunaongea mambo mengine. Sasa hata tungekuwa sasa tunaanza kusema na huyo mtoto ni mtoto ama kijana ndiye atatolewa. Unaona story kama hizo. But right now we are talking vitu zingine tupo. Oh, sasa mtu analia. Wewe mwanaume umerudi kulia social media. Sasa nikwambie, you know me, I do tell most of the upcoming people, ama upcoming wasanii, social media ni mali haitaisahau, you get? Yeah, right now you might be doing your thing, so unadhani una impress watu, sijui vitu za TikTok, sijui nini nini. But remember in 10 years to come, you won't be the same person you are right now. Unaona? Kuna vitu utakuwa umelearn, kuna vitu zitakuwa zimechange, you get? So vitu zenye huyu kijana pia alifanya fanya hivi pia achunge manze zikam zisikuje zimhaunt. Watoto wake wakuje waone bana, daddy, yani ulipewa ngiri 10 hapa na siku hizi umetuweka na mboga hapa sijui nini nini. Na get vitu kaa hizo pia ndio zinaletanga ma conflicts kwa families.
Lakini pia ukiangalia huoni kama mkipata saja women wenye wanawaspoil, nyinyi wenyewe mtakuwa wazembe, hamtapata ile wakati wa kufanya kazi zenu.
Asi kazi no tutafanya. Si kazi tunafanya. Yes, tunasafisha fimbo lakini uone, unaona acha nikwambie, unaona ukipata pia wase kama huu mwenye amekubali kukusupport financially, vitu zote unahitaji, una get?
Mbona hapo umerudi?
Pia ni wewe unachukuanga jukumu, unachukuanga jukumu ya kukaa chini kujifikiria. Una get? You don't relax ati sasa nimefika acha ni relax. Inafaa una think manze, hapa man nimerelax, naenda kukaa hapa sana ama nini kwa hapa mbele na ni wait, you get? So hiyo ndio hesabu watu wanafaa unapiga. Inafaa unakaa hapo unapiga hesabu ne. So ukipiga hesabu next, always hautaikosa solution ukiwa unapiga hesabu next. But ukiwa wewe ni mtu umerelax, utakosa solution. Hapo ndo utasikia umeanza kusema oh, sijui nimefika kwa wall, sijui I want to commit suicide, nini nini, una get? Because hukupiga hesabu ya next, you are reluctant, uli relax, una get? Yeah, so if you get such people you don't relax. Bado unapiga hesabu next. Yeah.
Now, ukiangalia Nyako, unajua sahii anafaa kupata brands mingi sana, But she has promised to change.
Sana.
Does she really mean ama ni ile tu anatuonyesha kwa mtandao?
Since I knew Nyako, Nyako alikuwa mtu wa mastori. Nyako is a story girl. Yes, Nyako is a story woman. Nyako ni mtu ako na so many things to say, unaona? Yeah, so me I can't promise you that Nyako is going to change. Eh? Yeah, because even as we are talking right now, when we'll go back to see Nyako's life, Nyako vitu zake will still be the same. Yeah, so me I don't see if Nyako is going to change any soon. Una get? Nyako is Nyako.
Nyako is Jaber is Jaber.
Nyako is Nyako. Jaber is Jaber. Ginene.
Ginene.
Ginene. You get? Yeah, Nyako is Nyako. So sioni kama na change very soon.
Basi sasa nyinyi kama close friends, you know, always close friends ndio wanafaa kukuelekeza vile unafaa kufanya mambo. Unajua hizi ni plans ambazo anapoteza, of which even if ako pale German, she needs something ya kama unajua pale ni kama tuseme housewife, she needs something for herself. Unajua kuna ile kuinvest Kenya nini na nini. Nyinyi kama marafiki zake, why can't you advise her?
Sasa wacha nikwambie, you've asked a very good question at the right time. Nyako, you cannot advise Nyako. That is number one. Giving an advice to, let me give you three reasons. Let me give you three reasons. Number one, you cannot advise Nyako. Number two, you cannot advise Nyako. And number three, you cannot advise Ngoa Nyako. Nyako you can never. Mtu ako na pesa. Mtu ako na pesa. You know, kitu mbaya sana ni kufunga umbwa ambayo imegrow ikijitafutia chakula. Alafu ndo unaipata ikishamea, unataka kuanza kuiweka venye wewe unajua. Hii hamtaelewana.
Hamtaelewana.
So that is Nyako. Nyako amejua venye ametafuta hizi pesa na shimo zote. So Nyako you cannot advise her. Not unless Nyako advises you.
Not unless you advise.
Not unless aku advise. Ndio hiyo advice ita come through. Una get hiyo? Ndio advice come through, not unless yako advise.
Unless Nyako advises you, but not you.
But not you to advise Nyako. Ndio hiyo advice come through.
No, the advice you gonna give to those young men ama upcoming wenye wana eye pesa za Nyako.
So mi ile advice naweza patia those young men ama young wasanii ama wale ambao wamesikia, "Hey, mazee ningekuwa kwa hiyo position ya Kondele man," una get? So mi kitu naweza washow manze, kitu naweza washow kwanza, bado narudi tu kwa Kondele Man. Msikue kama Kondele Man. Acha nirudi hapo. Msikue kama Kondele Man. Alafu kitu next, ukipata opportunity kama hiyo, inafaa unakaa chini kwanza, you think, eh? Yes, you think, una think maisha yako, you think your background and you think where you coming from, eh? As a young person. Hiyo ni as a young person, una get? Eh. So mi hiyo tu ndio advice naweza patiana. Hizo advices mbili. Usikue kama Kondele Man. Na you need to think. Ukipata chance kama hiyo, think. Si ati umepata sasa umekuwa confused. Ah, ah, usikuwe confused. Cheza chini. Nyako ameleta ngiri ngapi? Hiyo, cheza chini, think. What do I need to do? Unaona? Na hii kitu yenye nimeletewa. Ndio pia isecure kesho yako. Mnaona venye saa hizi za Kondele Man ako ajui mbele wapi. Umetrend hata hujui umetrend nini? Because yani you manze imehappen vibaya lakini sitaki kusema. Huyo kijana alikuwa anadai kutrend in a right way. A trend ile yenye unaonanga nimetrend, opportunity zangu zimeanza kujifungua, doors zimeanza kujifungua, corporates, brand zimeanza kuitana. But this one you're trending kitu hata ule, yeah, for the wrong things and you're confused, you get? Manze jo.
Now, the last question. Do you advise the upcoming ama young men to date sugar mummies?
We don't call them sugar mummies, we call them hot mummies. Yes, yeah, when you come to Nairobi, you don't call them sugar mummies, you call them hot mummies. Yeah, hot mummies. So me, what I can tell these upcoming wasanii when they think dating, Oh yeah.
Wasanii.
Men. Wenye wanadhani hot mummies ndio form, eh? Hawa ni watu wako na maisha already, you get? This is someone who has a future. So it is upon you. Tena narudisha tu kwa huyo mtu mwenyewe. It is now upon you to look Jiangalie wewe mwenyewe. Jiangalie wewe mwenyewe. Usiangalie hot mami. Hot mami ni hot. Ni pesa yake inamweka hot. Unaona, ni pesa yake inamweka hot. Sasa wewe jiangalie. Na pia siwezi kuadvise usiende kwa hot mami. Enda kwa hot mami. Opportunities don't come to you. You go to them. Thank you.